Lengo kubwa la dhamira kubwa ya kikao hiki, ambapo mimi pamoja na wenyeviti wenzangu Mheshimiwa Waziri tuliona tukisimamia kikao hiki, ilikuwa ni ajenda kubwa ni kuhusu namna tunavyoweza kuimarisha mashirikiano na mahusiano ya utekelezaji wa majukumu ya vyombo vyetu vya usalama nchini, vile vyombo ambavyo viko chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na vile ambavyo viko katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hilo ndiyo lengo kubwa, na nichukue fursa hii kuwajulisha kwamba lengo hilo limefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Vyombo vyetu vilikuwa vinashirikiana vizuri, lakini hatuwezi kusema kwamba hakukuwa na changamoto. Kwa hiyo tumekuja hapa tumeweza kuaddress changamoto mbalimbali kwa lengo la kuimarisha mahusiano hayo, na mahusiano hayo yapo katika nyanja nyingi. Mahusiano ya utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku, ambayo majukumu ya msingi ni kuhakikisha wananchi wa nchi hii, na leo specifically tumekuja kwa sababu ya mazingira na hali ya kiusalama ya Zanzibar. Kwa hiyo kikao hiki kimekuja kwa ajili ya hali na mazingira ya Zanzibar. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar wanaendelea kufanya shughuli zao kwa salama na amani kama ilivyo siku zote, na hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea katika kuadhimisha sherehe za miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa hiyo kubwa lilikuwa ni hilo. Kwa hiyo mashirikiano haya yanaweza kuwa mashirikiano katika kutekeleza majukumu yao, yanaweza kuwa mashirikiano ya namna ya kubadilishana uzoefu, yanaweza kuwa mashirikiano ya namna ya kubadilishana ujuzi na utaalamu kupitia mafunzo mbalimbali, yanaweza kuwa mashirikiano mahusiano ya kijamii kupitia michezo, yanaweza kuwa mashirikiano ya nyenzo za kufanyia kazi, nyenzo mbalimbali za kufanya kazi na vifaa vya kitaalamu na mambo mengine mengi ambayo yanagusa mashirikiano na mahusiano kwa maslahi mapana ya utekelezaji wa majukumu ya vyombo hivi. Kwa katika kutimiza lengo hilo, tumekubaliana mambo ya msingi ambayo yatafanyika, na mambo hayo tumekubaliana kuwa makatibu wakuu wawili, katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Vikosi vya SMZ wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wataratibu ama watasimamia makubaliano hayo kupitia timu maalum ya kitaalamu ambayo itaundwa kuweza kuyatekeleza hayo ambayo tumekubaliana.